By the name King Jaden. Ukiniona hapa niko na huzuni mwingi, huzuni ambao mimi sina furaha. Yeah. But anyway guys, thank you for welcoming me in your channel. On or in. Mimi Kiswahili kizungu niliacha kidogo, najua tu Kiswahili. Yeah.
Hey, unakaribishwa sana kwa Malouda the Football Maniac. Hapa ndo nyumbani mwa sport, hapa ndo nyumbani mwa kandanda zote humu viwanjani za humu Kitengela na Kele huko Rongai, kule Jericho uwanjani kule Liberty Stadium wote tunachokora kule Cambridge kule ndani tunachokora kule mle mle ndani kote Nakuru vile vile Mombasa ndani ndani viwanjani County League tunachambua vile vile County League vile vile tunaangalia Regional League vile vile tunaangalia Div 2 NSL, manake kuna wengi hawajui NSL ni kusema nini.
National Super League.
Ya, kuna watu wanajua tu Premier League, watu wanajua tu oh, kuna County League, wengine watu hawajui kama kuna kitu inaitwa Regional League, watu hawajui kama kuna kitu Division 1 ama Div 2. Ni kwamba tu hapa ndio utakuwa unapata yale ama ndio nyumbani unapata ile tambulisho ama kumbukumbu mwa sport yote. Na ndio maana leo tu nimeweza kualika jamaa wa Manchester City, na umesikia akisema kwamba ana huzuni mwenyewe, ukimwangalia vile vile amejishika kweli, yuko na baridi huku nje kuna joto, hapa ndani kuna joto, lakini jamaa amejikunja vile vibaya zaidi.
Nina huzuni bana.
Jamaa ambaye ana huzuni ni kwamba tu kama nilikuwa nataka tuzungumzie manake mechi ya Manchester City ambayo ni iko wiki hili, ambapo siku mbili tu mechi hii ambayo itakuwa siku mbili ama tatu, manake mechi hii itapiga siku ya Jumapili na mechi hii ambaye yes, si siku tatu, ni kesho tu, ni kesho, ni kesho samani ni mechi ambayo inakuwa inapiga kesho pale.
Kesho, kesho, yeah.
Kama hatujafika pale katika mechi ambayo mko nayo ni inaitwa Manchester Derby. Kwanza turejee pale nyuma kabla ya international break ama mechi za kimataifa, kulikuwa na mechi ya mwisho ambayo ilikuwa mechi ya Manchester City, mechi ambayo Manchester City waliweza kupoteza mikononi mwa mwana Tottenham.
Brighton. Ilikuwa Brighton.
Sio Brighton wewe, mwana Tottenham Hotspur.
Ilikuwa Brighton before international break. The first match we won 4-0 against Wolverhampton.
Yes.
Second game we were defeated 2-0 against Tottenham at Etihad Stadium.
Yes. Oh, yes, ilikuwa game ya Brighton.
Then last game yenye tumecheza the before international break, it was Manchester City versus Brighton. Then we were defeated. Yeah.
Nikuuliza tu kwa ufupi kinachofanya Manchester City wameanza msimu jinsi ambavyo hatujaweza kutarajia mashabiki wengi, baada ya Manchester City kuweza kufanya sahihi za wachezaji kadha wa kadha, maanake kila mtu alikuwa anatarajia baadhi ya timu ambazo zimeweza kusaini wachezaji wapya, Manchester City itakuwa timu miongoni mwa zile timu ambazo zinasumbua. Unaweza nieleza tu mmeweza kusaini kuna Cherki kutoka Monaco, kuna Reijnders wametokea kule kule AC Milan.
AC Milan.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao wameweza kupiga sahihi pale. Unaweza nieleza kinachofanya Manchester City na imeanza na katika msukosuko ama hali kuyumbayumba ni ipi?
Kwa msimu tumeanza msimu vizuri, tukamnyoa sana huyo Wolverhampton, ilikuwa 4-0.
Ndio.
The game yenye nilifurahia sana kuangalia Man City walikuwa wamerudi vizuri, walikuwa walirudi kwa ushindi pale. Then game ya pili tulidominate Tottenham wakatu defeat. Game ya tatu bro, kama hiyo game ya tatu tulipigwa 2-1, but that game tulikuwa kunyoroshwa hata nne because ukiangalia the way Pep Guardiola plays, Pep Guardiola ni kama I can just say that it's the end of era because ukiangalia vile anacheza, vile anapanga wachezaji pale, bro, that guy anataka kufanya kile kitu yenye Ferguson alifanya Manchester United 20, 2013 because anaenda by the end of this season, na ukiangalia anaachilia sana, anaachilia na anunui. Are you getting that? Ukiangalia ameachilia Akanji, na ukumbuke the game yenye England wamecheza last week, nani amepata injury? John Stones. Na Akanji ni msee mwenye alikuwa anaweza piga that position ya John Stones, ametoka hapo.
Basi.
Unajua hiyo injury amepatia international break national team, na Akanji unajua already ashaenda Inter Milan already, is a done deal. There is no way he can come back.
So na that backline we still have Gvardiol on ako na injury. Then ameuza, aliachilia Walker. We have not seen any replacement because nilikuwa nasikia like anataka kununua Livramento. Livramento Newcastle wakaeka so. Una get? Na City kuchukua mchezaji na so it's very difficult. Una get? Ni ile tu Tottenham tena hawakuwa na do za kuchukua huyu Savinho. Tena alikuwa anaachilia Savinho. So what Pep Guardiola is doing, anataka kusambaratisha Manchester City aiache vile aliipata. Unaona? So saizi we have good players but there is no any cooperation. Phil Foden is fit. Gundogan ameenda Galatasaray. Are you getting the point? So that midfield, there is no one to help that midfield.
Lakini kidogo tu nikikosoa kidogo vile vile, ukiangalia hata kama unaongelea kuhusu safu ya ulinzi ya timu ya Manchester City ya kwamba kuna Akanji angeweza kupiga ile tunaitanga last man katika lugha ya Kimombo, ni kwamba tu katika sijui mbona hujaangazia hii midfield ama sehemu ya kiungo cha kati, kwa sababu mimi nikimwangalia mwana City vizuri mechi zake ambazo amekuwa akifungwa sana, hata kando na ile ambayo alishinda ya kwanza, pale katikati ambaye ni holding na yani holding yule midfielder ambaye ilikuwa namba ya huenda sana sana Kevin De Bruyne alikuwa anarejea pale kuchukua mipira na kuenda.
Ndio nilikuwa
Nafikiri hiyo ndio tatizo ambalo nikiangalia sana City wanamkosa De Bruyne ambaye hawajaweza waliweza kumreplace na nani huyu Reijnders.
Cheki.
Waliweza kumsajili na Cherki. Huu Cherki kidogo kivyangu, Cherki hajaweza kuingiana na timu ya Manchester City.
Kama umeangalia vizuri mechi za Manchester City wamecheza, shida sio midfield. Shida sio midfield. Bro, De Bruyne, it was the end of era. Ule alienda. Then the replacement, Tijjani is very good, bro. Tijjani is good. But I can say that Rodri is not just the fit. I think game ya kesho vile atacheza atapiga mechi safi. Kwa sababu nimemwangalia akipiga pale Spain, that guy ameperform. I think sasa amerudi in his normal nini play style. So that midfield, I always expect that for now, Tijjani to play central midfield, then Rodri on the back line midfield, which is number 6.
Yes.
Then the attacking mid, I can choose to Cherki or Phil.
Yes.
Are you getting the point? Then wing forward, another wing forward, I can choose Bob and Doku for my side, not or Bob Marmoush. Are you get?
Marmoush.
Eh? Then forward, I can choose the king, the king.
Ali. Ali.
We always call him the king.
Ali. Mimi namuita Twiga.
Erling. Huyo ni twiga man.
Namuita Twiga.
Huyo ni twiga.
Namuogopa sana.
Ehe. So ukiangalia sisi tuko na shida sana backline. Tumemsajili Donnarumma, ameitwa kwa squad inaenda kupiga Champions League next week. Nugget. Tumemsajili Donnarumma who is a very good goalkeeper.
Hiyo sign imenitisha mimi
Ehe. But the defense line, bro, inaogopesha. Ukiangalia that defense line, we have Gvardiol who is injured. We have Ait-Nouri who is good now at least, but alidropiwa kwa squad yenye ilienda kucheza international break, nakumbuka.
kwa kikosi.
Another left back, bro, Nunes is not good. Nunes, not unless akuja pick. But what I can tell the viewers, bro, Man City wakiweza win game yenye wanaenda kucheza kesho na Manchester United, then after that game we are going at Emirates Stadium next weekend. Unaget? Then wakuja wapige Arsenal. Bro, the people should watch. But if we will lose against Manchester United, Arsenal atatunyoa.
Lakini tukirudi pande nyingine hapo kwa kunyoana, kupiga Manchester United kisha uende ukampiga Arsenal. Kidogo hapo nitakutoa, manake kama umeweza kuangalia mechi za EPL mingi, mechi za Uingereza, unapopangiwa mechi mbili ambazo ni mechi tunasema big two zikiwa mfululizo, ndugu yangu, ni ngumu sana ushinde mechi hizo zote. Kuna kuanga na uwezekano mbili tu. Iwapo utafanya vizuri, utashinda hii Next upige draw. Yani hapo umejaribu zaidi. Ama usipochunga upige sare zote, ama usipochunga huwa unapigwa, hii ingine utoke.